Klabu ya Yanga inashuka dimbani kesho kutwa Jumapili kupambana na klabu ya TP Mazembe kutoka nchini DRC Congo, ukiwa ni mchezo wa pili baada ya wa kwanza kufungwa goli 2-0, huku mchezaji wake Mghana Bernard Morrison akiwa hajaambatana na timu kutokana na majeraha, kwa mujibu wa afisa habari wao. Pamoja na majeraha hayo, Morrison amekuwa kama vile anaipiga Yanga pesa, kwani muda mwingi tangu amerejea kwa wanajangwani hao mwanzoni mwa msimu huu amekuwa nje ya uwanja kwa sababu mbalimbali kuliko kuitumikia timu hiyo. Morrison hadi sasa ameichezea Yanga Sports Club mechi 10 tu na kwenye ligi, na kati ya hizo amecheza jumla ya dakika 541 tu, kwani mchezo mmoja pekee aliyomaliza dakika zote 90 ni ule wa duru ya kwanza dhidi ya Azam FC. Katika mechi 10 alizocheza amefunga mabao mawili tu, moja dhidi ya Coastal Union ya mjini Tanga, mechi ya pili ya ligi dakika ya 4, na ligi na lingine ni lile la penalty dakika ya 45 alilofunga dhidi ya Geita Gold kwenye mzunguko wa kwanza pale Kirumba Mwanza, Yanga ikishinda kwa bao hilo moja. Lakini pia huyu Bernard Morrison ametoa asisti 3 hadi sasa, moja ikiwa ni ile aliyompa Bakari Mwamnyeto akifunga bao la pili kwenye ushindi wa goli 2-0 mbele ya Polisi Tanzania, na nyingine alimpasia Jesus Moloko na kufunga bao la kwanza kwenye mechi dhidi ya Namungo katika ushindi wa goli zile 3-0. Katika mechi za kimataifa kafu ambazo ndio lengo kuu la Yanga kumsajili Bernard Morrison, amecheza 2 tu hadi sasa na zote hakumaliza dakika 90. Katika mechi 2 za hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zarani FC zote hakuwepo hata benchi na kuanza kucheza hatua ya mwanzo dhidi ya Al Hilal ya Sudani inayonolewa na kocha wake wa zamani Florent Ibenge. Kwenye mechi ya kwanza iliyopigwa kwa Mkapa na kumalizika kwa sare 1-1, Morrison alianza katika kikosi cha kwanza na kutolewa dakika ya 78, nafasi yake ikichukuliwa na Faridi Musa. Ile ya marudiano ugenini ambayo Yanga ilicheza na kuchapwa goli 1-0, Morrison alianza na kutoka dakika ya 77 akimpisha Heritier Makambo. Baada ya hapo iliondokea kombe la shirikisho, Baada ya hapo Yanga ilidondokea kombe la shirikisho na kupangiwa mechi za mtoano dhidi ya Klabu Africana ya Tunisia. Je, unajua amekunja pesa kiasi gani za Yanga mpaka sasa kwa mshahara wake anaolipwa kwa kila mwezi na klabu yake hiyo ya Yanga? Kama ulikuwa hujui, basi ngoja nikwambie. Endelea kuifuatilia Hotu Online TV, hapa tutakujuza mengi zaidi ya kimichezo na hapa tunakukusanyia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Hapa hapa ndipo penye ukweli na uhakika, habari kwa kina.